Wanasemaje ndugu zangu kaunti ya Nyeri? Maanake tumeona hapo awali vyeuzi vimefikishwa, lakini kipi chengine kipi ambacho kimeanzishwa katika zile harakati za kujipanga kama taifa dhidi ya virusi vya COVID-19?
Naam, asante sana Rashid, na bila shaka kama ulivyosema hapo awali ni kuwa tumeweza kuona serikali ya kaunti ikiwa tu inafanya juhudi zake, lakini pia niseme kwamba eneo ambalo tuko kwa hivi sasa tunaelekea eneo la Mukurweini ambapo kuna shirika pale ambalo limejitolea kuweza kupatia hospitali ya Mukurweini maji ya kuweza kunaisha haswa wale wanaofika katika ile hospitali maji mikono na kadhalika. Lakini kando na hayo, swala la marufuku ya kutoka nje limekuwa ni swala ambalo limewaguza wengi sana katika kaunti hii ya Nyeri, na serikali ya kaunti na pia serikali ya kitaifa hapa katika kaunti ya Nyeri imesema kwamba haitalegeza kamba kuhakikisha kwamba watu wako nyumbani pale wanapostahili kuwa nyumbani. Lakini kuna swali ambalo limekuwa likiibuka, maswala ya ukulima. Maanake kuna wakulima wa majani chai na wakulima wa maziwa ambao mara nyingi bidhaa hizi husafirishwa usiku, na kufikia sasa wamekuwa wakilalamika kwamba wanapata hasara kubwa, manake bidhaa hizi hazisongi jinsi inavyostahili. Na hii leo kamishna wa eneo hili la kati ameweza kutoa taarifa na kusema kwamba basi kama kuna shirika lolote ambalo linahitaji kusafirisha bidhaa hizi usiku ili wakulima wasiweze kwenda hasara, basi liweze kujitokeza na kuzungumza na serikali ili waweze kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba magari ambayo yanatumika kusafirisha bidhaa hizi yanakubalishwa kupita. Pia vile vile ameweza kusema kwamba wamekuwa wakipata ripoti, kuna watu ambao wanajipata wajua hata kama kuna COVID-19, maradhi ambayo yamekuwa yakiendelea hapo awali bado yako. Utapata mtu ako na malaria na maradhi mengine, lakini anasema kwamba kutokana na marufuku hii ya usiku kuna watu ambao wako wanajikuta wako katika hali mbaya usiku, lakini hawawezi kusafiri na wanashindwa watafanya vipi. Basi anasema kuna umuhimu watu haswa wale wa nyumba kumi waweze kushikana na kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama kama kuna mtu katika kijiji chochote katika kaunti hii ya Nyeri na katika eneo lote hili la kati na anahitaji matibabu ya dharura ikiwa ni usiku, manake hawezi pata teksi, hawezi tumia gari lake la kibinafsi, basi ni muhimu waweze kupiga simu kwa serikali ili kukuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba mtu yeyote anayehitajika kuhudumiwa anaweza kupata ile huduma. Manake hata kama kuna kupigana na janga hili la COVID-19, basi kama wengine ambao wamekuwa wakiugua maradhi haya mengine hawataweza kujikinga ama hawataweza kupata matibabu, basi pia inaongeza nafasi ya wao wenyewe kupata COVID-19. Hivyo basi kamishna wa eneo hili la kati Wilfred Nyagango akisema kwamba wanajaribu kuweka mikakati kuzungumza na watu wale haswa wanashughulika na masuala ya usalama katika vijiji maarufu kama nyumba kumi, kuhakikisha kwamba wanajua kama kuna mtu ambaye hajihisi vizuri, ni vizuri basi wanahimizwa waweze kusema mapema. Na bidhaa kama kwa mfano maziwa, watu ambao huwa wanafanya kazi hii huwa wanakamua kwa mfano saa 10 ama saa 9 asubuhi. Hivyo basi bado ile marufuku iko, lakini hata kama hatatoka pale, kuna watu ambao huenda kwa zile nyumba kuchukua maziwa yale. Basi inasemekana kwamba kama kuna mtu ambaye anahitaji kusafiri, manake pia serikali imesema kwa zile kazi ambazo ni muhimu, chakula ni moja ya kazi ambazo zinaruhusiwa kufanya ama kufanyika usiku. Hivyo basi wakulima wanahimizwa wao wasiweze kusafiri, lakini wale ambao wanasafirisha bidhaa hizi waweze kutoa taarifa mapema. Hivyo basi hata tukipambana na janga hili la COVID-19 watu wasipate njaa, na pia vile vile wakulima ambao hutegemea ukulima kila siku wasipate kuumia, manake kama basi mapendekezo ambayo yanatolewa hapa na pale ya kwamba nchi iweze kwenda ama kufungwa ama biashara zote ziweze kusimama, basi wakulima wataumia. Kama hivi sasa bidhaa zao haziwezi kusafirishwa, basi watakuwa hawana kinga yeyote ya wao kujilisha na kulisha familia zao, wakati pale ikitakikana basi kusikuwe na mtu yeyote anayesonga. Hivyo basi wanahimizwa wakulima, wanahimizwa wakazi na haswa viongozi wa nyumba kumi wajaribu jinsi wanavyoweza kushirikiana na maafisa wa usalama, na kama kuna mahitaji ambayo ni ya dharura usiku, kama marufuku iko, waweze kusema mapema na wasijaribu kusafiri wao wenyewe, manake serikali inasema iko tayari kuelekea kwa kila nyumba kuweza kuchukua mtu yote ambaye anahitaji kuangaliwa ama kupelekwa hospitali. Na kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio Rashid. Sina la ziada. Mimi ni Martin Munene.